Ulifanyika mtoto wa Mungu, lakini uko bébé. Bien que tu es enfant de Dieu, mais uko bébé. Sababu gani? Mwakili yako ungali unawaza kama mtoto. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 13 mstari wake wa 11, tusikie Paulo anasema nini.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto,
Twende taratibu. Langage yako ni ya mtoto mchanga tu.
nalifanya nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabadilisha mambo ya utoto. Amen.
Amen. Shangilia sio makofi na vigelegele. Na kuuliza, ungali mtoto wala ulishakuwa mtu mzima? Sasa nasemaka seme ule ni mtu mzima, eske ni buzima kukitu gani? Na ule mtoto mdogo mwenye ko pale, kama ni maungo yote na enea iko mzima, lakini kwa nini bamuite mtoto mdogo hayakuwa mtu mzima? Kukuwa mtu mzima sio kusema unakuwa na maimvi na mandevu, hapana. Wakristo wengi wanafurahia kuitwa watoto wa Mungu na wanabakilia pale. Tanke ungali mtoto hauna droit kunini kuhéritage. Wakati wote Mungu angali na kuhesabu mtoto, hauna droit kuriti vitu vya mbinguni, kuriti karama, kuriti huduma, kuriti vitu vikubwa. Na kama mtu anaherite kitu anapaswa kuwa responsable. Mimi nauliza, jua nini banakatalaka kupatia mtoto urithi? Kumiliki pesa hataweza, kumiliki mali hataweza, kumiliki jamaa yote hataweza. Unajua uko hapo kinye kinatuma usifikie kurithi vitu vya kiroho vya mingi ni juu katika hali ya kiroho ungali mchanga.